Yes, of course, mimi tayari karibu jina yangu na Saleh Ali Jembe tupiga na story namna ambavyo ameona draw ya CAF na Confederation ya Afrika. Tuko naye hapa. Jembe, kwema?
Kwema.
Vizuri kabisa.
Mungu ni mwema.
Tumeshuhudia draw ya CAF jana pale South Africa. Tukianza na wananchi mabingwa ya Tanzania bara Young Africans wapo kwenye kundi wanasema la kifo ambalo yuko Yanga, yuko FAR Rabat, yuko JS Kabylie, lakini pia yupo National Ahli. Yanga safari hii tour yake yote itaishia kaskazini, mechi tatu atakwenda kaskazini. Unazungumzaje kundi lake lakini na safari zake za kaskazini?
Mi naona ni kundi zuri. Ni kundi ambalo linatuonyesha picha ya Champions League, kwamba unapokwenda kwenye Champions League unakutana na watu ambao wanakuwa na uwezo wa juu, na especially unapozungumzia hatua ya makundi, achana hizi hatua za awali na hatua ya kwanza. Unapoingia kwenye makundi utarajia kukutana na watu wakubwa, na nimeona watu wengi sana tayari wameanza ule utabiri kwamba Yanga hana nafasi, lakini kwenye mpira pia haipo hivyo, labda kama tutakuwa tunazungumza kishabiki, hata Simba wao pia hawana nafasi. Hilo linawezekana kabisa. Kwa nafasi wataipataje? Nafasi wataipata kwa kufanya vizuri. Mi swali langu kwa watu wengi, kwa nini Yanga waogope timu za kaskazini? Kama wanaziogopa, turudi kwenye swala la port. Huu ndio mfano wetu sasa, kwamba JS Kabylie yuko poti gani?
Namba 3.
Yuko poti 4. FAR Rabat yuko poti namba 3. Yanga yuko poti namba 2. Kwa maana ukizungumzia kwa ukubwa wa timu, Yanga pale anazidiwa na Ahli. Hawa wengine waliobaki kwa maana ya reference ya CAF na namna walivyoshiriki michuano, Yanga ni mkubwa kuliko hawa. Kwa Yanga wanatakiwa waichukulie hiyo kwamba wao ndio wana nafasi ya kufuzu na Ahli. Halafu waende wakacheze mpira. Ni kweli wanakwenda kucheza kaskazini, kaskazini kuna ugumu, lakini mimi nikukumbushe kaskazini Yanga ndio walikopata nafasi ya kuingia hatua ya makundi kama sijakosea, wakati wanasonga kwenye michuano ya watu wanashinda pale nini Tunis,
Na Constant
Club Africain. Hiyo ni kaskazini, si ndio? Lakini hata fainali yao wao na MC Alger nafikiri uliona jinsi ilivyokuwa, haikuonyesha kwamba Yanga ni timu ilikuwa dhaifu. Kwa hiyo sioni kama kuna kitu kigeni kwa Yanga, bado mimi naamini Yanga wanaweza wakafanya vizuri, lakini nategemea na wao wanaichukuliaje, kwa sababu kama Yanga watakwenda wanaamini kama watu wengine wanavyoamini, basi itakuwa kuna ugumu kwao. Mechi ya mwisho ya Yanga na Ahli hapo unakumbuka ilikuwa ngapi ngapi? Ilikuwa ni 1-1. Kwa hiyo mimi sioni hiyo hofu ya wanayanga au na watu wa mpira. Sema kwa sababu wamesema Waarabu, Waarabu, Waarabu. Lakini mimi najua katika nchi ambayo Waarabu wanateseka ni Tanzania. Aidha wakikutana na Simba, wakikutana na Yanga, na wao wanajua ugumu wao. Kama unakumbuka mara ya mwisho moja ya timu kubwa kabisa za Algeria, Belouizdad, si ndio? Walifungwa ngapi na Yanga?
3. 4.
Walifungwa 4 hapo. Na ndio Yanga wanafuzu moja kwa moja wakiwa wamebakiza hata na mechi moja. Kwa hiyo ni nafasi ya Yanga, wao watajipangaje? Majibu hayawezi kuja kutokana na kupangwa na Waarabu. Majibu yatakuja kutokana na Yanga watajipanga vipi na watazicheza mechi zao 6, ikiwa 3 za nyumbani na 3 za ugenini, kwa aina ipi na katika mfumo upi na katika maandalizi yapi.
Fomu ya Yanga Jembe imeshuka na ndio maana watu ni kama wanaona Yanga haiwezi kufanya vizuri kwa sababu ya namna fomu yao wanavyocheza.
Mimi tena nimeona kama Yanga wamepata bahati, na anaweza nikawa kidogo napishana na watu wengi sana. Kweli fomu ya Yanga imeshuka, na kwa sababu wanakwenda kukutana na mzigo mzito, inaweza ikawa ni sehemu ya kuwafanya wao kuirudisha ile fomu yao, kwa sababu kwanza watakuwa na tahadhari kubwa, maana yake watakuwa na maandalizi makubwa, maana yake wataona kwamba wako hatarini. Unajua mtu anayejiona yuko kwenye hatari na mtu anayejiona yuko salama, kwenye reactions wanakuwa tofauti sana. Yule anayejiona yuko salama anaweza kuwa na react taratibu sana, lakini yule anayejiona yuko hatarini anakuwa na react haraka na kwa tahadhari sana. Kwa hiyo hii inaweza kuwa ni nafasi ya kuisaidia Yanga kuirudisha hiyo fomu yake.
Lakini kwa namna ambavyo umeona Yanga Al Ahly wako pale ambao pia wamesha kucheza nao, lakini pia wanaenda kucheza dhidi ya JS Kabylie, pia wanaenda kucheza dhidi ya FAR Rabat. Neno lako kwa kocha mpya wa Yanga ambaye sasa atakuwa na hichi kibarua cha kuhakikisha kwamba Yanga wanahitaji, thamani yao ilikuwa ni group stage, lakini kwa namna kundi lao lilivyo watakuwa wanatamani kwenda hata quarter final.
Kwanza mimi kocha wa Yanga kwa kweli simfahamu. Simfahamu kwa maana sijui kazi yake kwenye ngazi ya klabu, na jukumu lake sasa hivi ni klabu, kwa sababu nataka nione how he will change kutoka kwenye ile tune ya timu za taifa kwenda kwenye clubs. Najua makocha wengi huwa wanafanya hivyo na tunao wengi, ingawa kuna baadhi wanashindwa na kuna baadhi wanaweza kufanikiwa. Kwa hiyo tumwache kwanza, na bahati nzuri kabla ya kucheza mechi za Champions League kuna mechi za nyumbani hapa. Kwa hiyo tutaanza kumuona nguvu yake na acceleration ya timu yake, na hata na mimi naona Ndio utakuwa wakati mzuri wa kuanza kuitafakari Yanga kwamba itacheza vipi, itakuwa vipi baada ya kuwa tumemuona. Kwa sababu naona sasa hivi kama vile tuna judge mapema sana. Kwa hiyo tumpe nafasi tuanze kuiona kazi yake jinsi itakavyokuwa, alafu tuone baadaye watafanya namna gani. Lakini umeizungumzia Al Ahly, unajua ukiwa kwenye pot 4 hauwezi kukwepa timu za pot 3, 2 na 1. Ukiwa pot 3 huwezi kukwepa pot 2 na 1. Ukiwa pot 2 kama Yanga huwezi kukwepa timu za pot 1 na hizi nyingine, si ndio? Kwa hiyo Yanga Ahly sio ugonjwa kwamba watakutana na Ahly au sio kitisho. Badala yake ni sehemu ya kuwafanya kuwa imara zaidi na kujiandaa. Unapotaka kuwa mkubwa ili lazima mlichukue. Unapotaka kuwa mkubwa lazima ukutane na wakubwa na kuwashinda wakubwa. Kama unataka kuwa mkubwa afu unakutana na wadogo wadogo tu, basi maana yake utaendelea kubaki mdogo.
Jembe, tumwangalie mnyama Simba Sports Club kwa upande wake katika kundi ambalo amepangwa nadhani kundi D, akiwa na Esperance, Simba mwenyewe, Petro de Luanda pamoja na timu Stade Malien kutoka Mali. Kundi la mnyama unalionaje? Ni kama mnyama watu wengi wamemtabiria kwamba kama kundi labda lilivyokaa, kwa maana Esperance anaweza akawa wa kwanza, yeye akawa wa pili. Wewe unaonaje tathmini yako?
Mimi tathmini yangu itatofautiana kidogo na watu. Kwanza hakuna kundi jepesi kwenye Champions League. Otherwise kama wewe una underestimate watu. Ukiangalia Stade Malien jinsi walivyofuzu, ilikuwa timu ambayo wengi hawakuitarajia, lakini imeweza kufanya vizuri. Na Mali ni sehemu ya timu ya nchi yenye vipaji vingi sana. Wanakosa kuwa na timu zenye fedha nyingi sana. Kwa hiyo maana yake utakutana na watu ambao asilimia kubwa wana uwezo, na ukiangalia timu yao asilimia kubwa ina vijana wengi, a fresh team. Lakini timu za Angola wote tunazijua. Petro ni moja ya timu matajiri wa Angola, matajiri wa mafuta. Ni moja ya timu bora za Angola na ukanda wa COSAFA. Kwa timu ambazo za South Africa wamewahi kukutana na wale wanalijua hilo, si ndio? Kwa hiyo mimi ninaamini kabisa kuna ushindani mkubwa sana. Esperance unapowazungumzia, yes, na watu wanawapa nafasi ya kwanza, lakini mimi kwangu ungeniambia ni washauri Simba, ningewaambia wa aim nafasi ya kwanza. Yaani wao wa aim kufuzu kwenye group kama timu namba 1 juu ya Esperance, kwa sababu Simba inakutana na timu ambayo wapo top 5 ya Afrika, si ndio? Timu ambayo imewekwa bingwa mara 4 Afrika. Lakini Simba ili wawe wakubwa sasa lazima kuwashinda hao Esperance, na imekuwa ni muda mrefu sana Simba hawajawahi kukutana na timu za Tunisia. Kwa hiyo hiki ni kipindi cha Simba kujipima, lakini kuidharau Stade Malien au kuidharau Petro nafikiri itakuwa ni jambo baya sana. Na niwakumbushe, ukiachana na hivi karibuni Simba walikwenda wakatoa sare na Bravo, lakini Simba bado hawana rekodi nzuri sana Angola. Mara ya mwisho kama unakumbuka, ingawa imekuwa muda kidogo, na timu ilikuwa inaitwa Libolo. Simba walikwenda wakapoteza kule kwa mabao 5. Ilikuwa moja ya timu tajiri kiasi muonekano wa hii Petro. Kwa hiyo Petro ukiangalia timu ambayo inachukua wachezaji Ureno, wachezaji Brazil, wanakuwa wana maandalizi mazuri, wanaenda kufanya maandalizi Ureno, wanaenda kufanya maandalizi Brazil. Kwa hiyo hakuna kitu chepesi, na Simba wasifuzu kwa hisia, kwa maana timu hii ndogo, timu hii kubwa. Wanachotakiwa ni kushinda uwanjani. Kwa hiyo waende kila hatua, mechi ya kwanza waanze kuhesabu zile mechi, tumeshinda, inatakiwa ya pili tushinde. Ikiwezekana na Esperance waseme sisi tunataka kushinda, sio kwenda kutoa sare au nini. Kwa hiyo mimi naamini bado kuna ugumu
Unamwona akiendeleza rekodi yake ya kufanya vizuri kwa sababu Simba huku mara nyingi kwenye michuano hii robo finali imekuwa mazoea kwake.
kama.